Angalie.
I understand.
Sababu ni my priority alafu naipenda.
Naelewa, nilikuwa na babangu mkubwa, yeye kukiwa na mziki wa taarabu popote pale yani.
Yes. Yeah.
Yaani yeye lazima aende.
Yes.
Ufanyeje hata kama kiingilio kiwe 200,000, kwa hiyo nakuelewa.
Yes.
Then tulikuwa tunaendelea na ulikuwa unaendelea kujitambulisha upande wa activist. Nadhani umemaliza au unahisi imejaa?
Ah, kwenye activities na imemaliza.
Imemaliza, tuende kwenye networking. Why networking?
Yeah, networking, napenda networking sababu mimi kama mimi networking yani ni kama yani kutengeneza mahusiano mapya.
Networking kwa Kiswahili ni Okay. Okay.
Kutengeneza mahusiano mapya kuwa na Yeah, mimi
Kwa nini unapenda na imeanzaanzaje? Na benefits zake ambazo umezipata mpaka sasa ni
yes. Hiyo kidogo inaweza kuwa na kihistoria kidogo nyuma.
Okay.
Actually mimi nimekuwa katika familia ambayo ya mzee wangu unaona kwamba ni mtu ambaye yani hakuwa na network kubwa sana kwamba kujua kwamba labda baadaye labda watoto wake waje wasaidie labda kupata connection na nini, labda umeweza chuo labda kupata kazi na nini, si ndio? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ile pale ni challenge tayari. Kwa hiyo lazima mimi nini nitafutie solution. Kwa hiyo mimi kama kijana sana nikaona mimi sitaki kuja kuwa kama mzee wangu, labda kwamba mtu ambaye labda hakuwa na connection. Mimi nataka niwe mtu ambaye tayari ninatengeneza connection zangu for future benefit, labda watoto wangu baadaye wasije wakateseka kama ambavyo mimi nimeteseka. Unaona? Wanasema kwamba tayari mtu akiwa akishakuwa na experience. Unaona? Maana yake pale anakuwa amejifunza kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi nilijifunza kitu kutoka kwa mzee wangu. Unaona? Kwa hiyo mimi natengeneza, najaribu kila kukicha nitengeneze mahusiano mapya na watu. Sababu you never know bro. Wanasema me I always tell people kwamba don't take people for granted.
Yeah.
Mimi leo hii nisingetengeneza connection na wewe, maana yake hata singeita kwenye interview hapa leo hii, si ndio?
Yeah.
Lakini sababu tayari nilikutana na yeye siku ya kwanza, lakini nikajaribu kujiconnect na wewe, yani kutu nijiconnect na wewe, nikajiunga, yani nikajipendekeza.
Ukajiunga tu ili mambo
Hatimaye sasa hivi tumekuwa marafiki, umeita kwenye interview na nakuja hapa na natoa nani maoni yangu, watu wananisikiliza, si ndio? Yeah, sababu ndio hiyo.
Vijana wana nini la kujifunza kutoka kwenye haya mambo ya networking?
Yeah, vijana wana kitu kikubwa sana cha kujifunza, sababu vijana wengi sana, hata mtu mwingine labda amekuwa blessed kapata kazi nzuri au labda apata nafasi fulani, ndio anaamua labda kuona watu wengine kama watanisaidia nini bana wote. Lakini ujue hata yule mtu ambaye unaona kwamba hawezi kusaidia kitu, lakini kuna kitu, kuna siku anaweza kukusaidia. Unaona? Ni sasa na ile mfano mtu anatembea kwenye mtaa fulani ambao haufahamu, si ndio? Anapita watu bila kuwasalimia. Alafu anaenda kule anapotea, anarudi baadaye. Au jamani, naomba kuuliza sisi, ataulizwa, wewe ulipita hapa bila kutusalimia sisi. Maana pale watu waliwapuuzia, lakini wale watu ndio wanafahamu mtaa ule. Unaona? Kwa hiyo kutengeneza mahusiano na watu tu sio, yani ni kitu kizuri sana. Unaona? Yaani watu waache nani tabia za kuchukulia watu for granted.
Okay.
Yeah.
Tumeshamaliza bado zote kasoro ya hii upande wa ujasiriamali. Ujasiriamali wako ni upi? Na kwa nini ulichagua kuvifanya hivi vitu vyote vinne at once?
Yeah, mimi nasema ni mjasiriamali sababu mimi baada ya kukua na kutafuta kazi nilikuwa najifunza, nilikuwa napitia sehemu nyingi sana, najifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naingia YouTube naangalia na nilikuwa nasikiza motivational speakers. Actually MC Luvanda mimi anani-inspire sana sababu ni mmoja kati ya role model wangu. Kwa hiyo alikuwa naangalia speech zake kwenye YouTube channel yake, naangalia pia watu ambao wanafanya vitu mbalimbali. Pia mimi na design sababu kwa sababu mimi kwamba mimi ni MC, lakini pia na design suit, sababu wewe nikivaa suit watu wananiambia, ah bro, unapendeza sana ukivaa suit. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe hii ni pia ni opportunity, naweza nikafungua labda Njanda Suits Collection, si ndio? Yeah, ni swala tu la muda ifike.
Okay.
Yeah.
Sasa twende general kwenye hii yote ilikuwa ni introduction kuhusu wewe. Tuna hawa vijana wetu wa Kitanzania ambao ni sehemu ya Afrika.
Yeah.
Sisi kama vijana tunapopigana kuifanya Tanzania kupanda na Afrika kupanda. Kwa umekuwepo yale umejifunza vitu vingi. Ni nini hasa ambacho mnafundishwa kuhusu kuithamini Afrika na huu Afrika wetu na Tanzania wetu ambao pengine ungependa hata kijana mwingine wa Kitanzania pia aweze kuplant, ukizingatia kwamba tunapigana kulinyanyua bara letu?
Yeah, niseme kwamba dhima kubwa sana ya Barack Obama, sababu Barack Obama ndio founder wa YALI program. Na dhima kubwa sana ilikuwa ni kuwa empower vijana wa Kiafrika ili kuja kuichange na kuishape Afrika kwa baadaye. Sababu wote tunaamini kwamba Afrika ni bara ambalo limejaliwa sana rasilimali, kila kitu, yani we have clever people. Yani hata wewe pia you are so smart bro. Sema tu kwamba ni kwamba hujapata mtu ambaye anaweza kushika mkono kupeleka sehemu fulani, lakini kitu ambacho anakifanya kwenye jamii ni kikubwa sana, kina impact kubwa sana. Unaona? Lakini kwa vitu, kwa sababu watu wengi sisi bado hatujapata akili ya kujitambua. Unaona? Watu wengi sisi vijana wengi kwa sisi Tanzania hapa tumebeza sana kwa kufuatia habari za udaku na nini, lakini hatufuatilii opportunity. Kuna fursa kibao. Sisi mimi nimeenda YALI program Nairobi, na yaani ukimsikiza kijana kutoka Kenya anavyojitambulisha, mpaka mwenyewe unaweza kuona aibu kujitambulisha, sema mimi naona kama sifanyi kitu kwa jamii yangu.
Lakini yule kijana mdogo unasikia ni CEO, ni founder, sio ni nini, anafanya kitu gani hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unaona unapata mtu unapokutana na watu wengine unapata challenge, unaona? Kwa hiyo sisi naona kama yani nilivyorudi Tanzania sema kwamba sisi kwa Tanzania bado tumelala sana, yani bado tumelala sana. Yani tunabidi tuamke, yani sababu kuna vitu vingi sana.
Unahisi tumekosea wapi mpaka bado unaenda Kenya unakuta watu wako sharp? Kwa sababu hata last time nimeongea na Aisha na alikuwa ananiambia alikuwa surprised siku ameenda Kenya anakutana na mtoto yuko darasa la ngapi, wakamsurprise kwa sababu anakuta ni kijana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa.
Yes. Yes.
Alafu tukija huku kwetu unakuta sisi tuko yani bado tumelala sana. Ni wewe umeenda kule umekutana na wale, umepata experience mpya kwenye maisha, umeona jinsi watu wanavyofikiria na nini. Kwa hiyo tunasema kwamba vijana wetu wa Tanzania bado sisi tumelala kama ulivyosema. Shida iko wapi? Kwa nini Wakenya wawe juu wakati tuko ukanda ule ule, alafu sisi tulipata uhuru kabla yao, lakini sisi bado tunaonekana tumelala?
Mmoja wa Afrika, yes. Yes.
Ni nini? Shida ni nini?
Mimi nafikiri ni kujisahau, kwa sababu sisi vijana wengi sana sisi yani tunaspendi muda mwingi sana kwenye social medias. Na vitu na kwa social media, basi bora mtu aspendi social media labda kwenye kufanya kitu ambacho ni productive, lakini aspendi muda mwingi kwenye social media kwenye kufuatia vitu habari za udaku. Kwa mfano, unakuta sasa msomi, mimi kuna baadhi ya marafiki zangu yani unaweza mtu ambaye tayari ni msomi ana degree, lakini unaweza ukapitia social media aidha account moja, labda kwenye post ya mtu labda mmoja celebrity ambaye ni mtu tu maarufu, si ndio, Tanzania hapa. Unaona comment yake, alafu na ukisoma ile comment, yani ni comment ambayo kiukweli yani kwa level yake yani haifanani na yeye. Yaani watu ambao labda wanatukana kwenye zile mitandao za kijamii ni watu ambao kidogo unaweza kuona labda huyu hana shule au nini, au labda ni shabiki ambaye ana hisia na huyo mtu. Lakini kuta mpaka msomi ana comment mle kitu ambacho yani ni negative. Unaona kwamba kule kiukweli ni kwamba huyo elimu yake haijamsaidia. Unaona?
Na hii mitandao ya kijamii, unajua Instagram iko all over, si ndio? Kote kote.
Yes.
Lakini East Africa ndo tunaonekana tunatumia sana hivi vitu. Hata YouTube nadhani YouTubers wengi wako Tanzania, si ndio?
Yes. Yes.
Hizi ni nchi ambazo ziko sawa. Yaani hata tukisema kwamba tumejisahau, ni nini kinatufanya tumejisahau? Yaani wewe umekuwa Kenya na umepata kusoma ule utamaduni wa Kenya, jinsi wanavyoishi. Ni nini kilichoko kule special ambacho hakiko kwetu mpaka kinatufanya sisi tuweze kupanda hivi vitu, kupenda hivi vitu vya hivi vitu ambavyo havitupi maendeleo?
Yeah, social media, yes.
Yaani ni nini?
Okay.
I want to share ile experience niliyoipata Kenya, nikajifunza ule utamaduni, labda makuzi na nini ambavyo vimeshape wale watu kuwa vile, ambacho sisi huku tulimiss kwenye maisha yetu au tunamiss kwenye maisha yetu, havitufanyi tuwe watu wafikirifu zaidi.
Yeah. Naweza nikasema kwamba cha kwanza Watanzania sisi wengi ni waoga. Na pili hatu value muda. Yaani muda sisi kwetu sisi hatu value kabisa. Yaani mtu wa amini nasema uoga kwa sababu gani? Watanzania wengi akisikia tu mtu labda kwa mfano anaongea Kiingereza, tayari ameshaogopa sema ah, mimi sitaweza hiki kitu. Unajua mtu anaona kama tayari mtu ameongea Kiingereza maana yaani ameshajaa uoga. Unaweza kukuta hata wasomi wengi wanamaliza labda chuo, anakuwa na degree, lakini ukimwambia hapo asimame hapo labda aongee, aweze tu kujistate kwa Kiingereza, hawezi.
Uoga huu unajengwa jamani. Unajua kwa mfano ukimtia mtu hofu, mimi nikikutisha, nakwambia ha, ukaogopa ukatishika.
Yes. Yes.
That means mimi nimekuwa bait kufanya kukutia uoga.
Yes. Yes.
Mimi najaribu kutafiti kwa nini tuna kizazi ambacho kinafikiri sana nchi zingine, kwa mfano naamini Kenya, alafu Tanzania yani hatufikiri. Shida ni nini? Achana na huko, yani nataka kujua source ya hivi vitu vyote ni nini kwa mtizamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi ndio kama nilivyokuambia kwamba Watanzania sisi ni waoga wa kuthubutu.
Uoga kuthubutu.
Unaona, uoga wa kuthubutu. Yaani hicho ni kitu moja ambacho kinatushusha sana chini. Na pia kitu kingine hatujui ku value time. Yaani muda sisi kwetu sisi tunaona kama leo kesho na pia sitakuwepo. Kesho nayo usiku. Unasikia mtu usisikie kauli anasema kesho nayo usiku.
Hivi tunakuzwa, tunaogopeshwa mpaka tunakuwa waoga, ama ni nature tu inatokea sisi ni waoga?
Ni mfumo ambao ujue vizazi waga vinarithishana.
Yeah.
Sababu kama mtu umekuwa katika familia ambayo iko hivyo, ndio utakuwa unakuwa katika hivyo hivyo, unaona?
Yeah.
Lakini sasa mtu anapokuwa tayari ameshakuwa labda kidogo ameshakuwa educated kidogo, inabidi aje a bring change kwenye society yake. Ndio maana hata moja kati ya theme ya Barack Obama kuanzisha YALI ilikuwa ni nini? Ku change mindset za vijana wa Kiafrika. Yaani unaita una paradigm shift mtu.
Yeah.
Yaani unabadilisha mtazamo wake ambao ulikuwa tayari ni mtazamo ambao alikuwa anafikiri kwamba sisi Afrika ni watu ambao hatuwezi.
Yeah. Yeah.
Sasa unavyomchange mtu, unaona? Anakuwa anasema ah, kumbe hata mimi naweza nikafanya kitu kama hivi. Ndio maana kuna hizo exchange program. Unapochukua wewe kwenda Marekani, maana pale unaenda kupata exposure, unaona ah, kumbe kuna watu wanafanya hivi na hivi na hivi, alafu unaweza kufanya hivyo akamake, unaona? Lakini kuna watu wengine pia unaweza ukampeleka kule.
Bado still akajifunza kitu lakini